Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa sallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemeshea, na zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu. Ama kwa hakika sote tunafahamu insha Allah ni masiku machache yaliyobakia kuweza kufikiwa na mwezi uliotukuzwa, mwezi wa funga, mwezi wa taa na ibada, mwezi wa ushindi ambao Waislamu waliweza kushuhudia ushindi mkubwa katika mwezi kama huu. Ni mwezi wa Al-Qur'an Al-Karim, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumebakia masiku machache kuweza kufikia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale watakaoipata Ramadhani kama hii. Amin. Tukizingatia hayo, tufahamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Al-Baqara aya 185 atuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, ila akhir al-aya. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mwezi kama huu wa Ramadhan kwa sababu moja msingi, nao ni kuteremshwa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Qur'an Al-Karim. Na Qur'an kama hii imeteremshwa kwa malengo kama alivyotuambia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii hii kuwa hii Qur'an imeteremshwa hudan linnas, ni uongofu kwa watu. Kwa hiyo mal asaf leo Qur'an Al-Karim imegurwa, haisomwi, na lao itasomwa haizingatii yaliyomo ndani yake. Na ya kusikitisha zaidi ni kuwa haitabikishi katika maisha yetu. Leo sisi maisha yetu hatuya shape kulingana na Qur'an Al-Karim. Hatutatui matatizo yetu kutokamana na kitabu hichi. Hatusuluhishi mambo yetu kulingana na kitabu kama hichi. Hatuhukumu baina yetu kutokamana na kitabu kama hichi, ambao ni amri aliyopewa Mtume alayhi salatu wassalam kuhukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura An-Nisa aya 105, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq litahkuma baina an-nasi bima araka Allah bih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia kitabu chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki, iwe kazi yake litahkuma baina an-nas, ni kuhukumu baina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, kuna haja ya kuzingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu kama huu. Tuwe ni wenye kuisoma kwa wingi na kuizingatia na kuiendea mbio kuitabikisha katika mgongo wa ardhi na katika maisha yetu, kwani mafanikio yetu yako katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na siyo katika jambo lingine lolote. Hii ni moja katika sururu ya madarasa ama vikao tutakavyokuwa navyo insha Allah katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, katika kipindi cha suluhisho la kudumu, ukiwa na ndugu yako Saad Abdallah kutoka mji wa Mombasa, nchi ya Kenya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah tukutane katika kipindi kitakachofuatia inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwu minkum.